Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho jana bwana Aunty Ezekiel aliweza kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na, unajua watu wengi walikuwa wanataka kujua baba wa mtoto ni nani.
Ni nani?
Kitu kingine, Aunty Ezekiel yupo na mahusiano na Kusa au la hasha. Na kitu kingine pia, ugomvi wa Aunty Ezekiel na Shamsa Ford nini chanzo?
Nini chanzo?
Sababu watu walikuwa wanasema chanzo labda Aunty Ezekiel alikuwa na yeye anamtaka Kusa.
Yeah.
Nani huyo Shamsa Ford alikuwa anamtaka Kusa, akamwona Aunty Ezekiel kajiwahi pale, ndio maana Shamsa akachukia.
Shamsa kwanza anamtaka Kusa. Akawa na kinyongo.
Au yule sponsor ambaye Aunty Ezekiel inasemekana kwamba alikuwa naye
Yeah.
huenda Shamsa pia alikuwa anamhitaji, lakini Aunty Ezekiel akawa ameziba riziki au akaziba njia.
Alikuwa anamhitaji. Njia. Okay.
Sasa watu wana maswali mengi ya kujiuliza.
Ya kujiuliza.
Sasa Aunty Ezekiel kwanza anasema kwamba Kusa rafiki yake ni mdogo wake, kwa sababu walimuuliza kwamba vipi bwana Kusa, ukiangalia umri wa Kusa na wewe ni vitu vile tofauti kabisa, tena mko kwenye mapenzi alafu ndo amekubebesha mimba.
Tofauti kabisa.
Akasema we koma, nani aliyesema hii mimba ni ya Kusa?
Mimba ni ya Kusa.
Nani aliyetangaza niko katika mahusiano na Kusa? Kusa ni hamna mtu aliyetamka.
Sijatamka kwa kinywa changu.
Nani aliyesema nimeachana na Mose Iyobo?
Kuna aliyesema sijatangaza.
Mimi sijatamka.
Unasikia kwa watu.
Yaani wewe utabaki patata.
Yaani unajua anatuchanganya, yani unafikia hatua mpaka tunavurugika akili. Yaani unasema hapo inaitwa hapo anatuvuruga.
Yaani watu wanaamini Aunty Ezekiel kaachana na Mose Iyobo, lakini anasema nani amesema?
Mimi
Mimi mlinisikia nasema natangaza kwamba nimeachana na Mose Iyobo?
natangaza kwamba nimeachana Mose Iyobo.
Hapana.
Nishaitia interview yoyote nikaita niko na Kusa.
Nikasema mimi nipo katika mahusiano na Kusa?
Mimi huyu, mimi hapana, swali unaishiwa.
Hapana. So hayo yote hata mimi nayaona kama ambavyo mnayaona nyie. Akasema Kusa ni mdogo wangu, nashirikiana naye, tunasapotiana na nini kwenye kazi tofauti tofauti, maisha yanaenda mbele.
Kama kawaida.
Lakini vile vile Kusa lakini vile vile huyo Shamsa Ford anayesema kwamba mimi ni mwalimu mkuu wa Vibenten, anasema hakuna mtu ambaye, anasema tu pia hata ile mimba ni ya Kibenteni.
Okay.
Anasema kwamba mtu ambaye unamzidi umri ni mtu ambaye hawezi kulala naye kitanda kimoja akakupatia mimba.
Moja.
Kwa maana yake kama mtu ana uwezo wa kukupatia mimba, yule sio kitoto kidogo, yule ni mwanaume mtu mzima, yule ni mtu mzima mwenzako.
Yule sio, yule ni mwanaume. Kwa sababu hata watu wanacheki hata wanamchukulia Mondi na Zari. Kwa Zari kabebesha mimba na kakijana kadogo sana kipindi hicho, bado kadogo, bado kana miaka 20 na kitu.
Lakini maana yake, lakini yule ni mtu mzima mwenzake,
Yeah, kiasi yule mtu mzima. Yaani toka tu ukishafika miaka 18 Aunty Ezekiel anatetea hoja mtoto ukishafika miaka 18 wewe ni mtu mzima, uko lazima kukua na mtu wa miaka hata 39, 40.
ili mradi tena wanasema kwamba vijana ndo wako damu inachemka.
Wapo hoti. Ndio maana watu madada wengi wajua kwamba kijana, unajua wale wazee mtu aishapata msongo wa mawazo toka miaka anatoka vita ya Kagera anasikiaga ni yaani shaga, alafu unakuja kwa naye anaamua kupotezea, sema acha nitafute ka kijana size yangu. Kwa maana yake tutegemee kwamba yule mtoto anaweza kawa na baba wengi.
Kwenye damu inachemka. Aunty Ezekiel anasema yule mtoto yeye haipo katika mahusiano na Kusa, na yeye hajatangaza ameachana na Mose Iyobo.
Kusa na Mose Iyobo.
Na kuna mtu mmoja akaulizaje sasa, unajua sio kitu kizuri, japokuwa inatokea, lakini sio kitu kizuri, na watu wengi aga wapendi kuona kwamba unakuwa na watoto wawili kila mmoja na baba yake.
Na babake.
Na anasema kwamba Aunty Ezekiel anasema kwamba mimi pia napenda sana kuzaa na bado utaendelea kuzaa.
Okay.
So ni kitu ambacho hakitakuwa kizuri kwa sababu kila mmoja atakuwa na baba yake. Akasema nani aliyekwambia huyu mtoto wa tumboni na Kuki wana baba tofauti?
Hapo sasa.
Nachanganyikiwa.
Hapo unapoteana. Yaani hapo unapoteana.
Nani aliyekwambia huyu tumboni na Kuki ni baba wawili, wana baba wawili tofauti?
Huyu mtoto wa tumboni na Kuki ni baba tofauti. Na yaani hapo unajua hapo na
Manake unarudi kule kule kama labda mtoto ni wa Mose Iyobo.
wa Mose Iyobo. Inawezekana au isiwezekane. Sasa Kusa ni nani? Yaani kwa nini wanaonekana?
Akusa ni
Kwa sababu kwa mfano kama siku zile Kusa aliweza kupost kwamba Usitake kutafuta kiki kwenye mapenzi ya watu. Unaona? Sasa hapo ndo kitu kinakuja kutuchanganya zaidi kwamba kwa nini alisema kwamba usitafute kiki kwenye mapenzi ya watu? Alikuwa na maana gani sasa?
Alikuwa na maana gani?
Yaani baada ya kuonekana na nili huyo hapa Shamsa kaongelea vibaya wakina Shamsa na Aunt Ezekiel na Kusa.
Na
Kesho yake Kusa anakuja kusema kwamba usitafute kiki au usitafute umaarufu kwenye mapenzi ya watu.
Kusa akasema kwenye mapenzi ya watu. Na Juma Lokole pia alisema
Maana wale ni anasema wale ni wapenzi na ile mimba ni ya Kusa. Alafu yeye Aunt Ezekiel anakataa.
Anateseka sasa, hii mimba nani aliyekwambia huyu mtoto ana baba tofauti na Kusa?
Alafu ni nani alikwambia mimba ni ya Kusa? Unaona? Nani aliyekwambia mimi nimeachana na Mzee Yobo?
Hii mimba ni ya Moze. Nani alikwambia? Anasema kwamba hivi, anasema kwenye ile reality show ambayo atakuwa anaifanya, anasema watajua mambo mengi.
Ya show yake ambayo ataanza.
Kwa hiyo kama atakuwa anamuona yuko na sponsor au atakuwa na Moze au atakuwa na Kusa,
Au atakuwa na nani? Kusa yeyote. Wanawake wanatuchanganya jamani.
tuchanganya. Ndio maana anasema unaweza kukuta wewe babako yule sio yeye.
Kabisa. Anejua yani mama waga ndo wa ukweli. Lakini masuala ya baba utasema kama mimi babangu mimi nafanana naye kabisa. Kuna dawa za kufananisha. Wewe kuna dawa unaambiwa kule kuna ndani kule, si ukienda wapi Karagwe ndani kule Bukoba, unaweza kutengenezewa dawa. Yaani ukiwa na mimba unatengenezewa dawa mwana yule mtoto hata kama sio wa yule mzee baba au msika mwenye mimba. Kwa mfano kama mimba ile ni ya Kusa tufanye kwa mfano. Alafu Mzee Yobo ndo akashaambiwa na auntie kwamba hii mimba ni ya kwako, unaona? Sasa yule mwanamke anaweza kutengeneza dawa mtoto akaja akafanana na Mzee Yobo. Sasa hapo ndo nikashindwa mimi niliambiwa nikasema hivi nyewe wanawake mtakuja mtotoe leo sisi.
Kweli?
Sasa kama kuna uwezekano wa hivyo, kwa maana yake wengi tushawashaga bambikiziwa wa baba kumbe ni wa uongo, babangu kumbe ni tajiri, babangu kumbe ni hana pesa, babangu upo kwa mzee fulani ambaye ana pesa zake, kumbe babako sio yule. Babako yuko kule anapiga harakati zake za ndogo ndogo zile, unajua. Kumbe sio mzazi wako OG. Wanawake watakuja, wanawake watakuja choma moto. Na yaani wana kitengo chao maalum cha moto.
Sio wanawake wote, lakini
Wanawake wengi watakuwa na kitengo kao kwamba haya wanawake wanume huku, wanume huku, wanawake huku, wanaume.
sio wote.
Kwa maana yake wenyewe watapigwa moto wao. Wengi wanatuchanganya, wengi mno.
Sio wengi, sema baadhi.
Walio wengi, lakini tabia unajua wa mwanamke ni mwanamke tu, yani as long as anachuchumaa ndo anamsaidia.
Anasema hivi, kuna mtu mmoja anasemaje kwamba hivi anasema kwamba wanawake wote mwalimu wetu kipofu.
Hawaelewi. Anaongoza anapeleka gizani.
Yani kwa kweli, lakini mimi natumaini kwamba kuna wanawake wachache sana ambao wanafanya hizo mishe. Walio wengi naona ni ukiangalia mama zetu ni wanawake safi. Sema mabinti kuanzia mwaka 2000 ni moto wa kuotea mbali.
Sio 2000, hamna, si ni mbali sana. Yaani usiwahurumie, useme 2000. Shuka shuka kabisa hata 80 humo hadi 70 8. Yaani unajua kwamba hata wanasema kwamba sio kila mzee ana busara, kwa sababu kuna hata wale wapumbavu kutoka utoto wao ni wapumbavu, washagazeeka sasa. Kwa hiyo ukamfuata mzee ukajua mzee ana umri, ngoja nimfuate, kumbe ni wale wapumbavu wa utotoni washazeeka sasa. Kwa hiyo utabaki na upumbavu wake. Kwa hiyo wanawake wapo hata wale wa mwaka 60, wa mwaka ngapi, wana akili za ovyo ovyo.
Ambao pia walikuwa wanafanyaga mambo, walikuwa wanafanya mambo hayo yote.
Kwa hiyo wanawake walio wengi, yani asilimia mle mle tu wamo, mpaka mabibi, kutoka bibi akawa na tabia zile zile enzi zile za utoto. Bado kana tabia zile zile, yani kamshazeeka, lakini unaweza kuona kwamba ushauri akwambia, mimi kwa nafanyaga hivi mimi. Yaani mwanaume nikoga kinizingua mimi, kwa nafanyaga hivi. Sasa nani kabibi? Sasa utafanyeje? Ni wale wale yani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.